Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, ni wakati mwingine tunakutana ndani ya kamera za PMTV ambapo sisi kila siku tumekaa kiburudani zaidi. Tunakwambia PMTV kiburudani zaidi. Na burudani unaipata hapa ile yote kimichezo, lakini burudani zote, masuala mbalimbali tunakuhabarisha kwa muda na nyakati sahihi. Kwako wewe ambao unatufuatilia moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na huku YouTube, kwa kusubscribe unaweza kujipatia mazuri yote ambayo sisi tunaachia kila muda, kila wakati. Mimi naitwa Kaina na mimi pia utanipata kama _KNTZ kupitia kurasa yangu wa Instagram. Na leo ni siku nzuri zaidi, tumekuja kuzungumza soka. Tunafahamu sasa hivi mtandaoni kuna mengi zaidi, kwenye anga la michezo kuna mengi zaidi. Ligi soka Tanzania bara hapa imekuwa ya moto. Tunazungumza kinamna gani? Nipo na Ibrahim Ambokile. Huyu ni mdau wa soka lakini pia ni mtangazaji wa masuala yote kimichezo. Nazungumza naye hapa kulingana na yale ambayo yanaendelea huko mitandaoni pamoja na anga zima la kimichezo. Kubwa zaidi ni ligi kuu soka Tanzania bara. Tutakuja kuangazia hapa mwenendo wa vilabu vyetu vya hapa nyumbani, Simba, Yanga, Azam ambao wao ni top 3 pale juu, lakini bila kuwasahau Singida Black Stars ambao tukizungumzia top 4 tunaizungumzia timu hizo, lakini msimamo mzima wa ligi tunazungumza hapa mwenendo mpaka sasa ulipofikia. Karibu tumsikilize Ibrahim Ambokile, lakini tabasamu la PMTV inatoka ndani ya PMBet. Nenda sasa kwa Bashiri, nenda sasa kwa jiunge na familia kijanja kupitia www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Hii ni kwa wewe ambao unatumia simu ndogo. Amen kiswaswadu. Nenda sasa ukapate ushindi wa pesa, ushindi wa magari. Ibrahim, kwa hivyo ndugu yangu,
Mimi nashukuru Mungu niko poa sana, sijajua kwako.
karibu sana PMTV.
Nashukuru sana, ni mara yangu ya kwanza kuweza kufika, lakini hongereni kwa kazi bora ambayo mnaifanya.
Ndio.
Ni pazuri PMTV, hongereni sana.
Asante, tunapokea kwa niaba ya wenzangu wote napokea.
Yeah. Ah, okay, umepokea yote eh?
Asante.
Basi hakuna shida. Karibu sana, lete maswali hapa. Chuma cha Mjerumani kimeshafika. Yes.
Chuma cha Mjerumani kipauki, wanasema kishiki kutu haraka haraka.
Kukielewa lazima uwe na A mbili, D mbili umefeli.
Usiniambie.
Na kuambia ule ukweli, na nimekuja kuuponya mpira wa Tanzania ambao uliandamwa na kudanganywa danganywa. Kwa hiyo sasa ndio maana halisi ya chuma cha Mjerumani ambaye nimekuja kunyoosha linki ili mambo yaweze kukaa vizuri.
Ndio.
Lete maswali yoyote unayojua wewe hapa.
Sisi majibu yote tutayapata.
Wewe lete hapa. Chuma cha Mjerumani kishafika.
Sisi tunaanza na zile vurugu ambazo zinaanza huko mitandaoni.
Yeah.
Unaona vikao vinasemekana ni vingi sasa hivi Ibrahim bwana.
Yeah.
Miguel Gamondi kakalia kutikavu, anatajwa Mwalgeria kwamba inasemekana anakuja kuchukua mikoba ya Gamondi ndani ya Young Africa.
Uwepo wa vikao maana yake kuna mambo yanawekwa sawa, kwa maana ya kwamba hayakuwa sawa. Ndio maana halisi ya vikao.
Ndio.
Naona kabisa ni vikao vya maendeleo vya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo katika hiki ambacho kinachoendelea kwa Young Africans, yes, wameshtuka sasa. Young Africans wameshtuka mara baada ya kuona mwenendo wao si bora ndani ya ligi kuu soka Tanzania.
Ndio.
Unajua, ukiangalia kwenye mechi 8 za Young Africa unaona kabisa hii Yanga inashinda, lakini inakupa maswali mengi sana. Yani inashinda lakini Mungu tusaidie.
Yaani kwenye mechi za ligi zile.
Yani ukweli usiopingika. Yanga ilikuwa inashinda lakini unashikilia roho.
Papatu, papatu.
Yes. Ya unashikilia roho. Hii game imeisha. Basi fresh, alhamdulillah. Ndicho ambacho kwa kinaonekana. Sasa kwenye mwendelezo au kufanyika kwa vikao hivi ni kutokana na mwenendo huu
ambao ulikuwa unaonekana.
Maana kikao kimetokea, kuna jambo ambalo limesababisha vikao kuweza kufanyika.
Linapelekea hivyo.
Yes. Kwa hiyo unaona ni issue ya kawaida. Licha kuwa Yanga imepoteza mechi mbili,
Ndio.
wameshtuka kweli na lazima wajue wapi walipokosea.
Ndio.
Unajua kwa ligi yetu kwa namna ambavyo ilivyo, licha kuwa katika miaka hii mitatu ambayo Young Africans imekuwa ikidominate ligi, ligi imekuwa ni ya moto sana. Ligi imekuwa na ushindani mkubwa wa kiuchumi pia, tofauti na miaka ambayo Simba ina dominate ligi, ligi ilikuwa ya kawaida sana.
Mkubwa sana Ile misimu minne mfululizo.
Ile misimu minne ya Simba ambayo inadominate ligi, ligi ilikuwa ni ya kawaida sana. Huwezi kunielewa kwa sababu una D mbili.
Kweli.
Ila kama una A mbili utanielewa.
Ningekuwa na A mbili
Una A mbili utanielewa.
ningeelewa.
Lakini kama una D mbili wewe kapita kushoto.
Mimi nakuelewa, mimi nina A tatu.
Una A tatu basi hakuna shida. Ndio maana nasema kwamba miaka ambayo Simba na dominate ligi miaka minne, ligi ya Tanzania
Kipindi kile ndo ipo juu, Giant ni yeye.
ilikuwa ni ya kawaida.
Kweli?
Ila ligi ambayo Young Africans ina dominate misimu mitatu.
Misimu mitatu tu.
Kwa nini nazungumza hayo? Ukiangalia uchumi wa vilabu umekuja kuongezeka kwa asilimia fulani kwenye misimu mitatu Yanga mpaka dakika hii.
Uchumi umeboresheka.
Umeboresheka kwa kiasi kikubwa sana.
Umepanda.
Kwa sababu ukiangalia misimu ambayo Simba ina dominate ligi, ilikuwa ni ngumu kuona timu inamiliki wachezaji 12 wa kigeni.
Ah, okay.
Sawa, au 8 au 7, tena kutoka kwenye mataifa ambayo yameendelea kisoka.
Timu moja.
Mfano msimu huu unakuja kuona Young Africans au misimu hii mitatu au miwili ya Yanga, unaona timu kama Singida Black Stars leo hii ina wachezaji ambao walideserve kuwepo Simba au Yanga.
Ndio. Tunaliona hilo.
Unaelewa ninachosema? Yaani mahali ambako Yanga inakwenda kunyang'anya wachezaji ASEC Mimosas, Singida Black Stars imeenda.
Hadi Tabora hawa ambao nao tumewaona.
Au Tabora hawa ambao wamepiga kwenye mshono juzi.
Ndio.
Unaelewa vizuri maana yake nini? Yaani sio kuchukua tu foreigners, ana ubora wa aina gani? Unalipata ninachosema? Ana ubora wa aina, ametoka wapi?
Ndio, ametoka wapi?
Unakuja kuona hizi teams na wachezaji ambao wanatoka katika mataifa yao, wanacheza ligi zao, wanacheza mataifa yao, wanaitwa ni hii misimu. Maana yake nini? Ushindani umekuwa mkubwa wa kiuchumi, lakini pia kuleta wachezaji ambao wenye kiwango bora ambao wanakuja kukompiti na hizi timu za Simba na Yanga.
Ndio.
Usione msimamo msimu unaona namna ambavyo ulivyo. Sio kwa bahati mbaya, ni ubora wa hizi timu namna ambavyo wameingia sokoni kuleta wachezaji ambao ni bora wakuja kukompiti.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo maana viongozi wakiona mambo yanaenda ndivyo sivyo, lazima wawahi kuitana na kuulizana, hapa tumekosea wapi? Wapi tuparekebishe? Kwa nini wamekimbilia kwenye benchi la ufundi AMBOKILE?
Yeah. Unajua benchi la ufundi ndilo ambalo linapaswa kupewa lawama kwa maana ya kwamba wao ndio wanaopanga vikosi. Na ninachokiona kwa Yanga Afrika ni kwamba tangu msimu umeanza, ukiondoa Yanga ya CBE na Vitalo O na hii tofauti,
Ile Yanga iliyocheza michezo ya hatua ya awali.
ile Yanga michezo ya awali licha kuwa weakness zake zilikuwa zinaonekana, lakini zilikuwa zinafunikwa na idadi kubwa ya magoli ambayo Yanga waliweza kuyapata. Lakini ukiondoa pale kwenye ligi, yani imekuwa ni Yanga ambayo inacheza akili inataka mwili hautaki.
Ipate matokeo. Yanga ambayo inaona kitu kingine.
Siku moja chuma cha Mjerumani nilisema huwezi kunielewa kwa sababu Yanga inashinda, ila Yanga ina changamoto ya fomu ya wachezaji wao, ila kwa sababu inapata matokeo chanya.
Okay.
Baadaye watu wakaenda mbali zaidi, alhamdulillah, pointi 3 kikubwa ni kushinda. Nikasema yani ukishaanza kuona timu ya Simba Yanga imefikia kwenye hatua ya kusema alhamdulillah, kuna changamoto.
Zinashukuru. Kuna shida. Kwa nini?
Imeonekana Young Africans chini ya kocha Miguel Gamondi, inawezekana yako mengi nje ya uwanja, sawa eh? Ni kwamba imefika wakati kocha hajui aanze na nani kwenye kikosi cha Young Africans. Yaani ukimuondoa Djigui Diarra golini, unaona huku kwingine huku bado ni ungaunga mwana, kwa maana kwamba anashindwa ajue aanze na nani.
Golini. Una Khomeini, una Msheri.
Nilisema siku moja, moja kati ya kitu ambacho kocha Miguel Gamondi anachotakiwa kukifanya ni kurudi na sistimu yake ile ile ya mwanzo ya kuwa na zero striker.
Ipi hiyo?
Sawa.
Atumie safa viungo.
Baada ya kuona mipira mingi nafia kwa Stephane Aziz Ki ambaye anaamini kama bado ni mshambuliaji wa mwisho, wakati mbele
Kuna Mzize, kuna Dube.
kuna Dube au kuna Jean Baleke. Kifupi ni kwamba kwenye dirisha kubwa la usajili Young Africans bado imeenda Kufanya usajili wake, naweza nikazungumza wa ovyo kwa sababu sijaona chochote mpaka dakika hii.
Ah, bwana AMBOKILE, bwana AMBOKILE.
Yes, yani ni usajili wa kishabiki,
Msimu huu wa usajili dirisha kubwa, Usajili waliofanya Young Africa.
dirisha kubwa. Yani kosa ambayo lilifanya dirisha dogo la kumleta Augustine Okrah ambaye alimtambulisha kwenye boksi la friji kule Zanzibar, ndicho ambacho amekwenda kukifanya sawa.
Kwa Chama.
Mbali na Chama, mimi Chama bado nampa heshima yake kubwa sana, lakini sikuona haja ya mtu kama Dube, sikuona haja ya mtu kama Baleke.
Ah, okay.
Yes,
AMBOKILE anataka kuniambia hapo kwa upande wa mastrika Yanga hawakufanya kitu chochote dirisha kubwa.
hakuna chochote.
Sasa hivi tena ndo unazungumza
Chama ni mchezaji ambaye anakwenda Yanga kupeleka kitu, sio kujifunza. Dube anakwenda kukomaa na Yanga. Yanga ikupaswa kuwa na mshambuliaji kama yule, kwa sababu Yanga imetoka kwenye mshambuliaji ambaye ni bora kwenye ligi ya Tanzania, kwenye ligi ya Egypt, kwenye ligi I mean, kombe la shirikisho barani Afrika.
Mayele. Na Kongo.
Nazungumzia Africa General. Unakwenda kuleta mastreka hawa. Mimi cha kwanza nikasema hili ni pigo. Wanaweza wakafanya vizuri kama wakiwa na upepo bora, kwa sababu ya ubora wa viungo washambuliaji wa Yanga kuwatafutia mipira wa kuweza kufunga. Lakini ukiangalia msimu huu ni tofauti kabisa. Yanga ya msimu uliopita ya zero striker ilikuwa Max ana goli zake za kutosha, Azizi ana goli za kutosha, Pacome ana goli za kutosha, Mudathiri ana goli za kutosha.
Azizi top scorer.
Lakini wote msimu huu CD imestuck.
Kwa hiyo kuniambia bwana AMBOKILE, dirisha kubwa la usajili Yanga wamekula
Yeah. Za uso kwa mastreka wao.
kwa mastreka kama kocha.
Yaani huwezi ukanielewa.
Mama umeniambia kama makosa unaona shida kumbe ipo kwa wachezaji.
Yaani mimi nitakuja hadi kwa kocha. Shida nayoiona mimi, Young Africans wale mastreka kwa piki waliokuwa nao Yanga msimu uliopita hawakudeserve kuwa na mshambuliaji kama Dube, kama Jean Baleke.
Kama Baleke. Mzize vipi?
Baleke yule amemleta kishabiki. Huyu Dube mwenyewe huyu, mimi wakati tetesi zinaanza nilisema mapema kabisa kwamba huyu Dube hadeserve kuwa mshambuliaji namba 1 wa Yanga Afrika.
Ndio. AMBOKILE bwana.
Ninakuthibitishia ule ukweli, ukitaka ulijue hilo. Dube ambaye amekaa miaka yote Azam FC hajafikia rekodi ya advanced playmaker wa Azam Feitoto, ambaye kwenye msimu mmoja amekwenda kuscore goli nyingi kuliko Dube.
Ndio. CCM msimu huu ambao ndo alikuwa na changamoto na hakucheza sana.
Changamoto ipi? Faida ambayo ningetamani ukiona ya Dube kumleta kwenye timu ambayo tayari ina coordination ya kucheza. Dube ilikuwa ni kazi yake kuscore tu. Na ukitaka ujue kwamba ana changamoto, tazama hata wakati timu inapokwenda kushambulia hana mahesabu bora. Huu mpira wa mwisho mimi kama striker nikakae wapi? Na ndio maana nakosa magoli mengi sana, na ndio maana napishana mipira mingi sana ya mwisho. Narudia tena, huwezi kunielewa kama una D mbili.
Mimi nina A.
Kama una A mbili tunaenda pamoja.
Kama D2 hapo.
Ndio haya tunayoyaona.
Ah, okay.
Kapewa dakika ngapi za kucheza?
Nyingi sana.
Unataka kuniambia kwa timu kama Yanga ambayo ina coordination, kwa mshambuliaji ambaye kazi yake ni kuscore tu, ateseke kama Dube? Pengine tuweke wazi, kama kuna mambo ya nje ya uwanja sawa, yanaendelea, si ndio?
Yanaendelea. Ndio.
Inawezekana kama kuna mambo ya nje ya uwanja, licha kwa mimi siafiki sana, naona kabisa Young Africans sehemu ambayo walijishushia sawa piki yao ni kwenda kufanya usajili wa kishabiki kama huu.
Kwenye upande wa mastrika.
Sikuona logic ya kumleta Dube, sikuona logic ya kumleta Jean Baleke. Nenda kaleta wachezaji ambao wana exposure, wana experience bora katika mashindano ya CAF. Kama ligi ya ndani wanachechemea, tarehe 26 na Al Hilal hao itakuwa hivi.
Ila sasa AMBOKILE.
Al Hilal ujue sio CBE, sio timu ya benki ile. Unaelewa vizuri?
Ila AMBOKILE. Ujamaa, kwa hiyo unaona uniambia toka Dube atue pale ndani ya Young Africa, Baleke atue ndani ya Young Africa, hujawahi kuona mchango wao.
Tuulizane kwa dirisha dogo.
Takwimu.
Kulikuwa na ulazima wa kumleta Augustine Okrah?
Ndio maana wamemuondoa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mchezaji yoyote ambaye kavurugwa kichwani, sawa, ukiona Simba wamemshindwa hawezi kukaa popote. I swear nakwambia.
Baleke.
Yaani ukiona mchezaji ambaye kichwani kavurugwa, Simba wamemvumilia, nchi hii haiwezi kukaa timu yoyote.
Kwa maana kwamba Simba ndo mahodari wa kuvumilia wachezaji wenyewe.
Bernard Morrison alikaa Yanga muda gani?
Muda mfupi sana.
Akaenda Simba kwa muda gani?
Simu takriban miwili.
Ikabidi Simba waamue kutumia akili ya kikubwa tu, bwana nenda kasalimie kwenu. Nenda kasalimie, wala hakuna shida na mshahara wako utaingia.
Na kiwango ilikuwa kizuri bado.
Unaelewa vizuri? Hiyo utakuwa uniambia Simba ya kumwacha mtu kama Bernard Morrison. Maana ukiangalia mpaka dakika hii Simba hawana mtu kama Bernard Morrison. Mpaka dakika hii. Lakini wakasema nenda mwana kwenda, tushafeli hapa.
Kwa hiyo unaniambia dirisha dogo sasa linakuja.
Yeah.
Sehemu ya kwanza ambayo Yanga inabidi waanze nayo ni upande wa striker. Na striker wa namna gani ambao inabidi wamlete sasa?
Mimi naona kwamba cha kwanza kabla ya kufanya usajili Young Africans dirisha dogo, cha kwanza benchi la ufundi la Young Africans wazungumze lugha moja.
Kwani wazungumze lugha moja?
Wazungumze lugha moja.
Waelewane yani unataka kuniambia.
Hii Yanga imepewa onyo au adhabu kama sitokosea kumpeleka kocha peke yake.
Wapi?
Kwenye kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi. Kuna adhabu ambayo alipewa au onyo ambao alipewa kama sitokosea.
Baada ya kupoteza
Walimpeleka mtu mmoja tu kwenye press conference na waandishi wa habari. Naomba niweke vya kutosha ili waende sawa hawa.
Okay.
Sawa. Benchi la ufundi wa kitu hiki Ndani ya benchi la ufundi la Yanga uta defense kwa sababu ni PRO wa Yanga.
Kimoja.
Lakini kinachoonekana tunakwenda kuona uwanjani. Unaelewa vizuri? Hakuko sawa pale. Kati ya kocha mkuu na wengine, ukimwondoa kocha mkuu na msaidizi ambao wanaelewana pete na kidole, lakini wengine inabidi wakae meza moja wamalize tofauti zao. Lakini lingine ni kuweza kujua Yanga imefanya usajili, ni wale wote ni wachezaji wa Yanga. Naomba niweke vya kutosha.
Ndio.
Wewe ukipuuzia unapasuka mechi inayokuja. Unaelewa vizuri?
Mechi inayokuja tena?
Yaani mimi niko tofauti sana.
Ndio.
Inawezekana kila mmoja na uchambuzi wake.
Chuma cha Mjerumani.
Lakini mimi niko tofauti kivyangu. Wewe ukibisha nishazungumza kabisa. Kwa mwenendo unaoona, sasa mfungwa na Azam anafungwa mechi ijayo. Wakatukana wewe nikasema subirini.
Ulisema kumbe?
Mapema. Nikasema kwa haya naye aona shikilia roho haya. Subiri. Pick fomu yao ndogo. Ndogo, na nilizungumza mapema kwamba opponent ambao wanakutana na Yanga wanakuja na discipline kubwa sana. Lazima benchi la ufundi liwe makini, wabadilishe style ya kuweza kucheza.
Ndio.
Unaelewa vizuri kwamba waangalie timu lazima iwe inabadilika kadri ambavyo muda unavyozidi kwenda. Ukiangalia Young Africans kwenye mechi ambazo wamecheza hizi, wanacheza staili moja tu kama sindano ya pepo punda.
Mwalimu kagoma hilo.
Ukichoma na ubadilisha nyingine.
Aligoma mwalimu, kasema hawezi kubadilisha muundo bali atatafuta dawa.
Mwache endelee hivyo hivyo. Mwache endelee hivyo hivyo. Kwa hiyo ili waende kwenye dirisha la usajili, lazima wazungumze lugha moja.
Benchi la ufundi,
Wachezaji wa Yanga ni hawa, bila ubaguzi wa aina yoyote.
Tuwatumie wote.
Vita iliyoko pale ni kwa nini Gede hayuko? Gede alikuwa ni mpango wa kocha. Umemletea Othos Baleke, inakuwaje?
Bwana AMBOKILE, kama kuna kodi unanigaia hapa.
Umemletea Dube, inakuwaje? Unaelewa vizuri? Kwa sababu ukiangalia kwenye muda mfupi ambao Joseph Gede ameitumikia Yanga Afrika, ana takwimu bora kuliko Dube mpaka dakika hii.
ameondoka,
Gede ameondoka Young Africans, kwa kumbukumbu zangu ana zaidi ya goli 5.
Goli 5, yes.
Kama sitokosea. Wenye kumbukumbu nzuri wataweka fresh. Ana goli zake 6. Joseph Gede. Dube ana goli ngapi?
Dube mpaka sasa hivi kwenye ligi ama michuano yote.
Na ukiangalia Gede amekuja ndani ya Young Africans, ni mgeni na ligi.
Alijiunga katikati ya msimu.
Dube hajui ligi. Baleke
anaijua.
Manake Baleke naye tunaomba Mungu tunahesabu na magoli mengine ya offside, weakness za waamuzi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni changamoto. Cha kwanza lazima waangalie wawekane sawa. Vita iliyoko pale Gede kwa nini hayupo? Kocha alianza kumtengeneza Gede kama ni mshambuliaji wa mwisho ndani ya Young Africans. Lakini mahaba ya nje ya uwanja akasema no, tunataka hawa watu. Mwisho wa siku ndo haya. Sasa hili jambo linaweza likamalizika wakimalizana. Lakini kitu kingine ninachokiona ni kwamba sifa ya watu kutoka Amerika ya Kusini hasa Argentina ni wabishi sana.
Argentina
Yaani wana viburi. Unaelewa vizuri? Kocha Miguel Gamondi anatakiwa kujua kwamba yeye ni mwajiliwa wa Yanga Afrika. Hata kama akapewa jukumu la kufundisha timu, anatakiwa kudeserve anachoambiwa, amini kuobey anachoambiwa na management yake. Sawa?
Ndio.
Gamondi ukimwangalia Katika mafanikio yake ya msimu uliopita na huu, amejawa sasa safari hii na kiburi. Ni kocha ambaye hataki kuelekezeka kwa sababu yeye ndio kocha, sawa, tukatai. Wewe ndio final say, lakini ushauri ndio maana benchi lipo kubwa hapo. Mnashauriana.
Mpo watu zaidi ya wawili.
Unanipata vizuri eh? Huyu kocha wa Yanga ana shida ya kiburi.
Hiyo ndio changamoto yake.
Kocha wa Yanga. Na ukitaka kulithibitisha hili, si ndio? Huyu kocha amekutana na matatizo mengi ya maonyo kutoka kamati ya uendeshaji, bodi ya ligi. Kwa nini? Yaani ana kiburi sana. Hataki kuheshimu mamlaka. Na ukitaka kulithibitisha hilo, kocha Miguel Gamondi kwenye press kama Sokoselo iliyopita ilikuwa ni Azam.
Ya Azam
Kila eneo lina utaratibu wake. Anang'ang'ania maji ambayo namdhamini ambaye hahusiki pale. Ni kosa kubwa sana. Wewe na ubalozi wako peleka pembeni. Hapa lazima ufuate utaratibu. Si ndio? Mimi simekuja PMTV. Si ndio? Siwezi nikachanganya vitu viwili hapa. Umeelewa? Lazima nijue kabisa okay. Principles za PMTV ni hizi. Nimeingia kwenye nyumba ya watu. Lazima ni obey kile ambacho watu wanachosema wahusika.
Kinachoruhusiwa humu ndani.
Lakini angalia hata reaction zake akiwa kwenye bench. Unaona ni kocha ambaye anajeuri sana.
Kumbe
lazima apewe maelekezo. Asituzoee namna hii wa Tanzania. Na sitaki kuamini kama mwandishi wa habari yoyote ni mwenda wazimu, hapana. Imefika mahali anakupangia mpaka maswali. Unaniuliza ili iweje? Na niwaambie waandishi.
Umetumwa.
Niwaambie waandishi wenzangu. Tumevamiwa pia kwenye tasnia yetu. Sawa? Namna ambavyo unavyomuuliza kocha maswali ndivyo ambavyo atakapokupa heshima wewe.
Of course, yeah.
Makocha wajeuri kama hawa, ukimwambia mchezo umeuonaje, ni tusi kubwa sana kwako wewe mwandishi. Unaelewa vizuri? Yaani lazima ujue huyu kocha, wewe lazima upo uwanjani, fuatilia game. Timu yako kwa nini inapata wakati mgumu sana kwenye finishing? Kwa nini kwenye midfielders wako hawa hakuna muunganiko bora? Djigui Diarra yule mbona tofauti na huyu? Shida ni nini?
Shida ni nini mwalimu?
Aziz Ki ambaye alikuwa anapiga set play msimu uliopita tofauti na huyu, set play zake zinapaa sana, hafanyi training. Wewe muulize hayo maswali, anakuheshimu siku moja. Lakini leo ukienda from nowhere, mchezo umeuonaje? Nimetoa elimu ya taaluma ya broadcasting hapa kidogo. Yaani mchezo umeuonaje?
Elimu nzito sana.
Haiwezekani. Na shida tuna walimu ambao ni fresh from school. Ye mwalimu mwenyewe hajasoma uandishi, yeye kasoma uandishi wa habari, hajaenda kwa mtaani. Atakupa kitu gani? Kwa hiyo lazima Miguel Gamondi awe na discipline, kuheshimu mamlaka. Wakishamaliza hayo, management ya Yanga ijue majukumu yake. Hawapaswi kumwambia kocha chochote kuhusiana na mchezaji fulani. Wewe si umeshamaliza kwenye mishahara? Jukumu la kocha kumpanga kuto kumpanga kulingana na approach ya game husika, anajua yeye. Lakini haya ya kuanza kumuingilia kocha, inawezekana Miguel Gamondi amekuwa jeuri hadi kwa uongozi wake, kwa sababu ashajua uongozi wake kuna mahali unakosea.
Mweke fulani.
Kwa hiyo ili waende dirisha dogo kwa ubora na kujua changamoto sawa za kwenye kikosi chao, ni kwamba lazima wakae pamoja, waangalie nini cha kuweza kukifanya. Ukiangalia Yanga kwenye dirisha dogo amekuwa akivurunda sana. Fuatilia kwenye utafiti wako. Kina Doumbia si Doumbia si huyo, Augustine Okrah, kina Gift si Fred si yao. Unakuja kuona kwenye dirisha dogo hapa, haimaanishi kwamba dirisha dogo ukakosa wachezaji bora, sio kweli. Ni mtonyo wako tu na research yako, timu inahitaji nini.
Alikuja Hafizi kwa mkono.
Kwa lazima waangalie Yanga maeneo ya kurekebisha. Cha kwanza, eneo la beki wa kati.
Oh, okay.
Beki wa kati lina changamoto kwa maana ya kwamba inabidi wapate beki wa kati ambaye mwenye exposure na experience kutoka nje ya Tanzania. Hii nchi beki wa kati hakuna kuondoa wale. Hii nchi hii ya Tanzania.
Ukiondoa walikuwepo Yanga.
Yaani ukiondoa wale mabeki wa kati wale, nchi hii Yanga hakuna mabeki wengine. Wewe nitajua unamweka beki gani mzawa pale? Mwingine ukimwondoa Jobu, Mwamnyeto, Baka. Unamweka nani mwingine pale?
Wow, bwana vilabu vingine.
Nani sasa unamweka?
Ila kwa sasa hivi muona wengi tunaona vilabu vingi vinatumia mabeki kutoka nje.
Hatuna mabeki sisi, tulishafeli kuandaa wachezaji miaka mingi sana. Unaelewa vizuri? Unamweka nani? Kwa maana yake pale lazima ukapate beki kiongozi mwingine. Beki kiongozi mwingine ambaye huenda akaja akacheza na Jobu au na Baka. Kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto naye ungaunga mwana sasa hivi haeleweki. Kwenye mechi ambayo watu wanafika aminiki kama boda boda yani.
Unaona kabisa huyu muda wote ana boka lake anakwenda kulifanya. Lakini pia najaribu kuangalia eneo la midfielders. Young Africans bado haina mbadala wa Dr. Khalid Aucho. Hawa kina Sure Boy hawa hawa deserve kucheza lile eneo. Yes.
Katumikia muda mrefu
Huwezi kunielewa. Lakini kama utanielewa, angalia mechi iliyopita ilikuwaje.
Dhidi ya Tabora.
Sure Boy aliwalinda kina Aucho. Maana sifa ya kiungo number 6 ni kulinda back four yake pamoja na director ambaye ni golikipa anatoa maelekezo. Si ndio? Lakini hebu angalia namna ambavyo Aucho alipoingia, na uzuri kwa mapema magoli hata anaingia naye yumo. Alilindaje back four yake? Maana yake kuna haja ya kumpata mbadala pale Dr.
wa
Khalid Aucho. Pengine wanaweza wakacheza pamoja au mmoja akawa bench. Ni ukubwa wa kikosi, sio watu wao wengi tu ambao sio bora. Lazima wafanye maboresho pale. Kingine kwa namba 8 Young Africans, ukimwangalia hata Dr. ukimwangalia hata Mudathiri haya bado yani ni mchezaji ambaye kama Yanga iko kwenye form anacheza eneo dogo. Yanga sasa hivi haiko kwenye form, amepotea mno. Mchezaji Mtanzania ni mzuri acheze eneo dogo akizungukwa na wageni ambao ni bora. Si watukani wa Tanzania, lakini ndio ukweli wenyewe. Sawa. Ukimwangalia Sure Boy yule wakati Yanga yuko kwenye form alikuwa anacheza eneo dogo sana. Anakwenda kuscore kucha kaondoka zake. Naomba nieleweke vya kutosha. Ukitaka ujue kwamba kweli hatuna viungo namba 6 wa maana. Sawa? Mfuatilie kocha Nabi. Nabi anakuja Young Africans, Faisal yuko chini. Akajua matatizo yake Faisal. Akasema huyu ana shida ya kwenda kwenye space on time. Atanisababishia matatizo. Kacheza namba 10, akampeleka mbele kule. Sio kwamba alijua kama ana uwezo wa kupiga, alijua ana shida ya kulinda. Ndio maana nasema Sure Boy sio mbadala sahihi wa Dr. Khalid Aucho ambaye umri wake unaelekea Ukingoni.
ukingoni.
Na pale alipo sidhani kama akakupa kitu kingine kipya, labda itokee Yanga hiyo kwenye form zaidi, anaweza akakuofa vyema zaidi. Kwa hiyo unachokiona kwenye kiungo namba 6, beki wakati, lakini pia kiungo namba 8 kuna haja. Lakini kitu kingine najaribu kuangalia, Yanga hii kwenye mechi zake 10 ambazo amecheza, ukiangalia imekosa attacking midfielder ambaye anaweza akakusababishia matatizo, timu ipate set play za kumwaga kama Super Bernard Morrison. Hawana huyo mtu. Kwamba nyesi imekaa nyuma ya mpira, sisi tunawatafuta huko huko. Naomba nieleke vya kutosha.
Nakuelewa.
Yaani kuna yule winga ambaye anakutafutia kadi za njano. Yaani mshambuliaji ambaye anashambulia kupitia pembeni kuja ndani, kwa sababu dhamira yake inakuwa ni ya kuingia kwenye box. Ukimfanyia madhambi muda wote ni njano. Hao Yanga hawana. Ukimwona Max sometimes anacheza ndani, si ndio? Lakini bado unaona naye fomu yake haiko bora. Yaani unaona kabisa kuna haja ya kupata attacking midfielder wa maana ambaye anajua kufanya opponent afanye makosa. Kama msimu huu Yanga wengi wamekaa nyuma ya mpira. Sasa kama timu imekaa nyuma ya mpira, opponent ambao unacheza naye unakuja na mpango gani mwingine wa kumfanya yule opponent afanye makosa? Hicho kitu Young Africans hakipo. Kwa hiyo kwenye eneo la mastrika nilishazungumza kule. Wataamua wao nani wafanye. Mama nimesikia kuna striker kutoka Senegal, si Senegal huko. Sijui ligi ya Senegal ikoje. Sio umeona nini? Si ndio ndao nao upigaji au imekuwaje? Nimesikia striker kutoka Senegal huko. Sasa leo Senegal ni nani hata tumjui. Mali kuja Pape Ndoa hapa haya hakueleweka, si ndio bwana? Yaani ukimuona mchezaji ambaye kidogo alifanya kitu
kutoka Senegal.
Kama Pape Sakho.
Sakho.
Sakho kidogo pale. Lakini akina Sidibe wote unga mwana unaona wanakaa bench wanacheza akina nani ya watoto kina nani hao? Hawa kina nani bwana mdogo namba 3 wa Azam. Ambao unaona kabisa Sidibe kachemka. Unaona ninachosema? Kwa hiyo bado kuna haja ya kufanyiwa maboresho kwa kiasi kikubwa. Wakizingatia ninayoyasema haya watafika mbali. Wakipuuzia huu ubingwa anaweza Yanga kachukua na kachoka, amechoka ile mbaya.
Ubingwa anaweza kaupata lakini kachoka vibaya.
Yaani kachoka vibaya na msimu ujao arudi tena.
Arudi nini yani kwa ni ubingwa?
Bila kufanya maboresho. Ninakuthibitishia.
Hoi.
Ligi ngumu unajua. Msimu ni mgumu sana.
Sasa kwa muundo huo, lakini AMBOKILE namna ambao wachezaji ndo hao hao ambao walikuwepo, pengine maboresho yatafanyika, ila sio kwa kiasi kile kikubwa ambacho kama watu wanavyotamani ama kama makosa yanavyojionyesha ndani ya kikosi cha Young Africa. Gamondi abaki au aipishe Yanga kwa mtazamo wako?
Kuna faida na hasara kwenye hili. Unaweza ukampata kocha ambaye akaja akaibadilisha Yanga ikawa ni tofauti kabisa.
ikawa nzuri,
Sawa. Kocha anaweza akafeli sio kwa form tu kushuka, sawa, lakini hata namna anavyozungumza na wachezaji, anawafanya wachezaji kama wanaye, anafanya wachezaji waishi maisha ya aina gani wao kama wao, Naogopa sana wachezaji wakishajua umpeni mshikaji wao, wanakutengenezea zengwe dakika mbili tu.
wawe huru. Ukianza
mechi zako ya kwanza, ya pili, ya tatu wanakuchomesha. Na mimi ninachokiona hapa, kuna mtu anachomeshwa kazi hapa. Hii Yanga kuna mtu anachomeshwa kazi hapa. Ninaona kabisa.
Unahisi nani ambaye
Gamondi anachomeshwa kazi?
Kuna mtu anachuki naye itakuwa eh?
Kwani hujui?
Mimi sijui hiyo, nasikia sikia lakini sielewi, eh?
Subiri uone. Subiri uone. Ndio maana nikasema suluhu ya kikao cha Yanga waheshimiane kwamba yes, sote tupo hapa kwa ajili ya taasisi, Lakini akionekana mmoja amesimama watapata wakati mgumu sana, hata kama wakichukua ubingwa, lakini wakati watakuwa nao ni mgumu, kwa sababu lazima kocha ajue hawa ni wachezaji wangu.
kwa ajili ya Yanga.
Yaani spirit ya timu wa kuirejesha ni kocha. Jamani, sikilizeni, nyie mna vibarua hapa na mimi nina kibarua hapa, tunafanya kazi kwa kushirikiana, tunamheshimu kila mmoja, naomba tuendeni hivi.
tusaidiane,
Lakini vinginevyo anaweza akafeli. Anaweza akaja kocha mwingine hapa akaibadilisha Yanga, ukasema hivi, kwa nini tulikuwa tuna Gamondi msimu huu?
Kwa nini alikaa muda wote?
Kwa nini alikaa muda wote tunateseka mechi 10 hizi? Yaani ushindi wa ngonga mwana. Tumekuja na kauli mbiu ya kuforce hola.
Mwaka wa kuforce.
Mwaka wa kuforce. Ngoma ikadunda moja ile ile.
Na kwa nini alichagua kauli? Mbona kama wanaforce kweli sasa?
Ndio nakwambia sasa.
Maana waliosema wote mwaka kuforce umekuwa mwaka mgumu kweli kweli.
Mwaka wa kuforce mforce wao. Wakapasuka mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo wakielewa ninachosema. Mimi napenda kuzungumza ukweli.
Ndio.
Na uzuri mengi nayajua. Kwa hiyo ficha ficha mimi nakuja napasua katikati. Kwa hiyo hiki kinachoendelea naona kabisa kuna faida na hasara Yanga kumwacha Gamondi. Tena kama itawezekana ya heri wafanye mapema.
Wamwache.
Kwa sababu bado kuna mechi 20.
Na bado na mchezo wa kimataifa.
Inategemea kocha ambaye atakayekuja atakuja na spirit gani kwa wachezaji. Kama atakuja kuwategemea wachezaji, jamani sisi ni familia, twendeni. Yanga inaweza kafanya vizuri na ikabadilika bila kutegemea. Na mpaka sasa Gamondi kwa nini alikaa muda mrefu? Kwa hiyo mimi naona kwamba wao wanajua ni kocha yupi ambaye ana deserve. Nimeona kuna kocha mmoja kutoka Constantine sio kwa Algeria huko.
Algeria huko.
Sasa inategemea na ni mmoja kati ya makocha ambao wakubwa pia barani Afrika.
Huyu alipotoka Benchika huyo.
Yeah. Kwa kikosi Young Africans, kwa kocha yoyote atakaye kuja mwenye ubora wa kufundisha hawezi kuteseka. Aliteseka kocha mmoja tu Benchika ambaye alikuja Simba, kuna wakati mmoja huyu kocha ana changamoto ya afya ya akili huyu. Unamuona kabisa Benchika. Yes.
Kocha ana ubora lakini alikuta kikosi ambacho
Yaani kocha alikuwa yuko bora lakini kikosi sasa ungaunga mwana.
Ambacho hakimbebi.
Akitoka Kibo anaingia nani? Karabaka. Tunafanyaje hapa mjini?
Kwa hiyo kwenye ndio au hapana ya kwako.
Yeah.
Yaani ni ndio au hapana ya kwako juu ya Gamondi aende au abaki.
Binafsi kwa mimi ninavyoona Gamondi aipisha Young Africans.
Aipisha Young Africans.
Yeah, aipisha Young Africans, aje kocha mwenye morali, aje kocha mwenye ushawishi dressing room, wachezaji wajue kabisa kocha yuko kwenye bench, kocha ambaye amenyoka kwa kila mchezaji. Sawa? Mimi sitaki kuamini wachezaji wa Young Africans wanapenda mshikaji wao Kibwana Shomari anachoma mahindi. Yaani siamini katika hilo.
Hapo kile umeenda umerudi.
Yaani siamini katika hilo. Yaani kwamba wachezaji wa Yanga wanaamini mshikaji wao anachoma mahindi. Haiwezekani.
Msimu unaisha.
Msimu unaisha. Haiwezekani. Hasa kazi ya Kibwana Shomari ni nini?
Watu wanaumia lakini Anacheza hadi Nkane.
kuanika nguo. Haiwezekani. Nkane hata kama akicheza naye ni mchezaji wa Yanga, lakini katika eneo gani? Yaani mfano leo Simba anasema, kocha anasema mimi kwa hapa napoona kwa sababu sina attack midfielder mzuri, huyu Mohamed Hussein nikimweka namba 7 namba 11 anaweza kanipa kitu. Sasa naanza na Valentine Noma pamoja na Mohamed Hussein.
No.
Anaweza kakofa kitu kikubwa sana kwa sababu Mohamed Hussein ana improvisation ambayo ni bora Katika kuweza kushambulia, ninaona kabisa anaweza akakofa hicho kitu. Lakini hebu tuulizane kweli, Nkane kwenye kukaba kweli jamani, kweli.
Tumalize na Simba AMBOKILE kwa uchache ili tuweze kufunga kabisa.
Ndio.
Tunaona sasa wao wapo kileleni pale.
Yeah.
Utofauti wa alama moja ndio utofautisha kati yao, kati ya alikuwa nafasi ya pili ambao Young Africa na alama 24, Singida na alama 23.
Yeah.
Wao Simba unawaona wakishikilia bomba pale kileleni?
Sio ni Simba kushikilia bomba pale kileleni kama Yanga itapata utulivu. Kwa sababu hii Yanga msimu uliopita ilifungwa mechi mbili. Si ndio eh? Sasa kwenye hiki ambacho kimetokea ni kwamba Simba haitakiwi kubweteka. Lolote linaweza likabadilika. Na nachokiona ni kwa sababu Yanga ina wachezaji wakubwa Yes, kuliko Simba.
wenye quality.
Hilo halina ubishi. Kinachowatesa ni fomu Young Africans ambayo imedrop kwa hivi sasa, lakini ina wachezaji wakubwa. Kwa kama ikipatikana morali nyingine, ninaona kabisa kwamba Simba ina kila sababu ya kuweza kukaza msuli zaidi, lakini si kubweteka. Hatujui na wao dirisha dogo watakwenda kufanya nini, licha kuwa timu inaonekana inahitajika mahitaji mengi zaidi kwenye kikosi chao, lakini Simba sioni kushikilia bomba 100%. Sioni kushikilia bomba, ile inabidi ikaze haswa.
Au ioni ikiendelea kusalia pale hata kidogo raundi 10 linalokuja, 10 la pili wanaita.
10 la pili sio mchezo. Naona kabisa kila timu inakuja kujipanga hapa, na hapo utakuja kujua kwamba watu wamejazana kwenye kosta, lakini baadaye mkashangaa wote mmekaa kwenye siti. Ndicho ninachokiona kwamba kushikilia bomba Simba inawezekana, ila ni kwa mbinde. Kwa mbinde sana. Upepo utakapokaa sawa kwa Young Africans, ninaona kabisa Yanga ikija kitofauti kabisa. Na hata hivi vikao vinavyoendelea hivi huenda vikaja na suluhisho kubwa zaidi. Kwa hiyo sasa Simba hawatakiwi kubweteka kwa kikosi chao. Unajua Simba mbali na kwamba inacheza vizuri, lakini yenyewe haikupi garantii kwamba inaweza kukupa matokeo kwenye mechi 5 mfululizo. Sawa? Yaani kwenye mechi 5 mfululizo. Labda kama wabadilike.
Zote washinde.
Yaani mechi 5 mfululizo, weka tuweke, weka tuweke. Unajua kombe la shirikisho linakuja hapo unajua. Unalipata vizuri. Kwa hiyo unaweza ukateleza muda wote ukaangusha alama.
Mapinduzi.
Ndio maana kidogo inanipa mashaka Simba kushikilia bomba 10 la pili. Naona ni ngumu sana kwa Simba Sports Club. Ili wanatakiwa kukaza kweli kweli.
Walimpa nafasi mwalimu alivyokuja akasema kwamba ni muda wake wa kujenga kikosi, ni muda wake wa kuandaa wachezaji wake kutokana na wote walikuwa wageni. Lakini tunaona mwenendo mzuri kile ambacho wamekipata wengi wao tunaona kama hawajategemea. Amekuja vizuri mpaka sasa hivi yupo juu, lakini wana idadi kubwa zaidi ya magoli tofauti na msimu uliopita.
Yeah, ni kweli.
Mwalimu Fadlu ni wa namna gani tunapomwangazia mpaka sasa hivi?
Yeah, Simba imepata kocha ambaye ana ubora wa kuweza kujenga kikosi chao, na hii ni kutokana na wanasimba wao wanachama kuambiwa ukweli kwamba jamani, tunavunja kila kitu, tunaanza upya, Kwa hiyo kila mwana Simba sasa hivi anajua kabisa hata timu ikitokea imepoteza, imeenda sare, jamani, timu yetu inajengwa.
Tunajipanga.
Fadlu Davids ni kocha ambaye hana pressure kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani. Kwa nini? Wana Simba wameambiwa ukweli, timu yao inajengwa. Yaani Simba wangejua kabisa leo hii timu imeenda kusajili wachezaji imetoka robo finali, sio nusu finali, leo waambie timu inajengwa, wanamfukuza mchana hapa. Lakini kwa sababu wameshaambiwa ukweli, timu yetu inajengwa. Ndio maana unaona wana Simba wametulia, wanaungana na Simba yao hivi hivi. Ikitokea imepata sare, unaona kabisa wanaamini kabisa yes, kila kitu kimekaa sawa, wanaendelea kusupport kwa sababu wanajua timu yao inajengwa. Lakini so far kocha Fadlu Davids anafanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Ninaona kabisa kama maboresho akiendelea kuyafanya ambayo yenye tija kulingana na mahitaji, wanaweza wakafanya vizuri zaidi, lakini waendelee kumwamini coach, wampe time. Ni kocha ambaye naona kabisa huenda akaipeleka Simba katika eneo ambalo ni bora zaidi, na tutegemee surprise pia kwa kocha huyu, huenda akafanya kitu ambacho ni positive sana. Siwezi kumkatia tamaa kwa sababu ana spirit katika maeneo yote, unaona nje na ndani, lao hili moja tofauti na surprise inayotokea upande mwingine, lakini hawa ndio wanajua kabisa timu yetu inajengwa, tukipata fresh, tukikosa fresh.
moja Sawa bwana AMBOKILE, sisi tunamaliza hivyo. Tulikuwa tunazungumza machache hapa kati ya mengi ambayo yote yanahusiana na ligi kuu soka Tanzania bara hapa, lakini tumeangazia vilabu vyetu. Tumezungumzia Simba, tumezungumzia Young Africa, tumezungumzia kuendelea kusalia kwa mwalimu wa benchi la ufundi wa klabu ya Young Africa Miguel Gamondi, afya yake namna gani ambapo tunamwangaza kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Young Africa kwa yale ambayo amekuwa akiyapata hizi siku za usoni chini ya timu yake hiyo. Lakini PMTV tunaendelea kuzungumza.
Michezo. Kama ni mwanafamilia wewe, endelea tu kutufuatilia moja kwa moja ndani ya mitandao yetu ya kijamii, lakini kama bado haujajiunga na PMTV, nenda sasa utufuatilie kupitia mitandao mbalimbali, subscribe, to follow, to like, wewe vyote ambavyo unaweza fanya ili uweze kupata yale yote mazuri ambayo sisi tunayaachia kila muda, kila wakati. Mimi naitwa Kaina, nilikuwa na Ibrahim AMBOKILE hapa tumezungumza, lakini sisi PMTV tunapewa nguvu na PMBet ndani ya www.pmbet.co.tz. Tuendelee kubaki ndani ya PMTV kwa yale yote ambayo sisi tunaendelea kukusogezea.